Mungu ni katika utoaji. Tukajifunza matoleo kama jinsi yalivyoandikwa katika Torati ya Musa, lakini tukaingia sehemu ya kujifunza somo la mafungu ya kumi, siri ya utoaji wa fungu la kumi. Tukaangalia utoaji wa fungu la kumi kabla ya sheria ya Musa, jinsi ambavyo Yakobo na Abraham na Yakobo walivyomtolea Mungu, na tukajifunza kanuni kadhaa pale. Tukaenda kuangalia kwenye Torati ya Musa ni namna gani Mungu aliagiza wana wa Israeli walimtolee mafungu ya kumi, na tukajifunza kanuni kadhaa. Sasa leo katika kipengele cha tatu tunakwenda kujiangalia utoaji wa mafungu ya kumi katika vitabu vya historia na manabii. Na utakumbuka wiki iliyopita nilikuonyesha maeneo matatu ambayo Mungu alisema na wana wa Israeli kwa habari ya utoaji wa zaka. Alisema nao walipokuwa jangwani, alisema nao walipokuwa kwenye kambi, akasema nao walipokuwa chini ya mlima, akasema nao tena walipokuwa wanakaribia kuingia nchi ya ahadi. Sasa ukiwa unasoma ile safari ya wana wa Israeli na Mungu tahadhari alizokuwa anawapa, mara kwa mara alikuwa anawakumbusha zile sheria na maagizo yake. Nilikwambia wiki iliyopita hawa watu hawakuwahi kumiliki ardhi kwa sababu walikuwa utumwani, na walipotoka utumwani tayari wengi walikuwa wamekufa njiani. Kizazi ambacho kilikuwa kinaingia nchi ya ahadi ni kizazi kingine ambacho hakijawahi kumiliki ardhi. Kwa hiyo sasa kwa mara ya kwanza katika historia ya maisha yao wanakwenda kumiliki ardhi yao. Mungu akawa anasema nao, anawakumbusha sheria zake, anawakumbusha nini alisema na Musa na nini alisema na baba zao na wanapaswa kufanya nini. Moja ya mambo ambayo Mungu alisema nao, aliwaambia wajiangalie watakapoingia kwenye ile nchi, wakalima, wakapanda, wakavuna, wakajenga nyumba, wakakaa ndani yake. Akasema msije mkamsahau Mungu. Nimeshaongea mara nyingi sana hatari ya mafanikio. Kuna sehemu fulani nilifundisha somo la hatari ya mafanikio. Mafanikio ni kitu kizuri sana, lakini mafanikio yakimkosa Mungu katikati yake hayakuachi salama, ni hatari sana kwa maisha yako. Kwa hiyo Mungu alikusudia kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi na kuwafanikisha, lakini mafanikio yao Mungu awe katikati ya yale mafanikio. Lakini tunaposoma hivi vitabu vya historia tunakuja kuona kitu kingine tofauti. Na hivi vitabu vya historia vinaanzia kitabu cha Yoshua mpaka unafika huko unaanza vitabu vya manabii. Sasa unaposoma vitabu hivi unakuja kuona wana wa Israeli Mungu amewatoa, wameingia kwenye nchi ya ahadi, kila mmoja amekaa mahali pake, amestawi. Mara kadhaa walikuwa wanamwacha Mungu, wanamtenda dhambi Mungu, wanaacha ile sheria ya Mungu. Na kila mara ambapo Mungu waliacha ile sheria ya Mungu, Mungu aliwaacha waende katika njia zao, lakini Mungu alituma mataifa mengine ambayo yalitumika kuwaadhibu ili warudi kwa Mungu. Lakini pia unapoendelea kusoma hivi vitabu vya historia unakuja kuona, kwa hiyo hao watu ilikuwa kila baada ya muda wanaanguka, wanainuka, wanaendelea tena, wanamkosea Mungu, wanarudi tena. Lakini sasa ikafika sehemu ambapo tunakuja kusoma katika hivi vitabu vya historia, vipo vitabu kadhaa ambavyo vimeandika habari hizi kwa ufasaha sana. Kuna reference kama 10 kutoka kwenye vitabu vya historia ambavyo vinaandika kuhusu eneo moja tu la zaka. Sasa wakati huu tunakuja kuona sana sana, tutaangalia kipindi cha utawala wa Mfalme Hezekia. Sasa huyu Hezekia alipokuwa mfalme ni baada ya kwamba hawa watu wameshatoka kwenye utawala wa Babeli, wamerudi na ukuta za Yerusalemu zimejengwa, ukisoma ile Ezra na Nehemia, na hekalu limejengwa. Mfalme Hezekia anawarudisha kwenye kusoma Torati ya Mungu na kuziishi sheria za Mungu na maagizo ya Mungu. Lakini moja ya eneo ambalo aliwasisitiza sana ni kwenye eneo la utoaji wa zaka. Sasa naomba tukasome Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 31 mstari wa 4 mpaka wa 12. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 31 Mstari wa 4 mpaka wa 12. Tena akawaamuru watu waliokaa Yerusalemu watoe sehemu ya makuhani na Walawi, ili hao wajibidishe katika torati ya Bwana. Mara alipotangaza amri, wana wa Israeli wakatoa kwa wingi malimbuko ya nafaka na divai na mafuta na asali na mazao yote ya mashamba na zaka za vitu vyote wakazileta nyingi. Nao wana wa Israeli na Yuda waliokaa mjini mwa Yuda wakaleta pia zaka za ng'ombe na kondoo na zaka za vitu vilivyowekwa wakfu alivyowekewa Bwana Mungu wao, wakaviweka chungu chungu. Hapa chungu chungu sio yule mdudu, chungu chungu yani kwa wingi kwenye marundo marundo. Katika mwezi wa tatu wakaanza kuweka misingi ya hizo chungu, wakazimaliza katika mwezi wa saba. Hata walipokuja Hezekia na wakuu na kuziona zile chungu, wakamhimidi Bwana na watu wake Israeli. Ndipo Hezekia akaulizana na makuhani na Walawi katika habari za hizo chungu. Azaria kuhani mkuu wa nyumba ya Bwana wa nyumba ya Sadoki akamjibu akasema, tangu watu walipoanza kuleta matoleo nyumbani mwa Bwana, tumekula na kushiba na kusaza tele, kwa kuwa Bwana amewabariki watu wake, na kilichosalia ndicho akiba hii kubwa. Ndipo Hezekia akaamuru kutengeneza vyumba nyumbani mwa Bwana, wakatengeneza, wakayaingiza matoleo ya zaka na vitu vilivyowekwa wakfu kwa uaminifu, na juu yake Konania Mlawi alikuwa mkuu, na wa pili Shimei nduguye. Bwana Yesu asifiwe. Katika eneo hili tunasoma habari za mfalme Hezekia. Sasa tayari amewarudisha watu kwenye sheria ya Mungu. Unaona Biblia inavyosema? Biblia inaenda kwa utaratibu mzuri sana. Hakuanza kwanza kuwaagiza watoe sadaka. Alianza kwanza kuwarudisha kwenye mahusiano na Mungu. Na ndicho kitu ambacho nimekuwa nikikisema mara zote ninapofundisha, na ndivyo ambavyo tumeona kwenye maandiko. Mungu cha kwanza alichohitaji kutoka kwa watu wake haikuwa ni sadaka, alihitaji kwanza mahusiano nao. Alipotengeneza mahusiano nao, sasa ndio anakuja kuambia wamtolee Mungu. Kwa hiyo Hezekia amehakikisha mahusiano ya hawa watu na Mungu yamekaa vizuri, ndipo anapokuja waambia watoe sasa sadaka. Na watu kwa sababu mahusiano yalikaa vizuri, wakatoa kwa wingi sana kiasi kwamba zikawepo sadaka nyingi zikawekwa kwenye marundo marundo, wakaziwekea mahali fulani. Hata akafika mfalme Hezekia akaona jinsi watu walivyotoa, na kuhani akashuhudia kwamba hawa watu tumekula na kushiba kwa sababu watu wametoa. Kwa nini wametoa? Mungu amewabarikia. Ndipo Hezekia akamwambia itengenezwe nafasi kwenye hekalu la Bwana ili pawepo na nini? Sehemu ya kuhifadhia. Kwa hiyo Hezekia anafanya matengenezo ya wana wa Israeli warudi kuifuata sheria ya Mungu. Lakini kwa uwazi sana anawaambia wana wa Israeli warejee katika kutoa zaka kwa Walawi na makuhani. Kwa hiyo inaonekana kabisa hao watu jambo hili walikuwa wameliacha. Na hata leo hii nilisema kuna watu wanaamini kwamba utoaji wa zaka sio fundisho la kanisa la Agano Jipya, ni la Agano la Kale. Ndio maana nimekupeleka kwenye Agano la Kale. Tunatembea kutoka kwenye kabla ya sheria ya Musa kwenye sheria ya Musa, ninakuonyesha kwenye historia, nitakuonyesha kwenye manabii, na tutaangalia pia utoaji kwa ujumla kwenye Agano la Jipya nitakapokuwa nahitimisha. Kwa hiyo akawarejesha ili wakae sawa sawa na jinsi ambavyo Mungu alikusudia. Na hawa watu wakarudi. Tunajifunza vitu viwili vikubwa sana hapa. Kwamba jambo la kwanza, mahusiano na Mungu ni jambo la msingi kuliko utoaji wa zaka. Mahusiano yako na Mungu ni ya msingi sana kuliko utoaji wa zaka. Kama una mahusiano na Mungu, kutoa zaka hauwezi ukawa mzigo. Utatoa kwa moyo wa kupenda. Lakini pia tunakuja kuona kwamba utoaji ule wa zaka ndio uliofanikisha utumishi ndani ya nyumba ya Mungu. Kwa hiyo huduma kwenye nyumba ya Mungu ilifanyika vizuri kwa sababu gani? Kwa sababu kulikuwa na nini? Na utoaji.
Kwa hiyo inawezekana kabisa huduma nyumbani kwa Mungu ililegalega. Kwa sababu gani? Makuhani iliwalazimu wana Walawi watoke kwenda kujitafutia vyakula sehemu nyingine, wakaacha kusimama kwenye ile nafasi yao. Lakini pia katika kitabu cha Nehemia 18, Nehemia anawakumbusha Walawi wajibu wao wa kukusanya zaka chini ya usimamizi wa makuhani. Kwa hiyo sio tu kwamba zaka ilitolewa, lakini kulikuwa na utaratibu wa ukusanyaji wa ile zaka. Anawaambia Walawi, mtakusanya vitu vyote kutoka kwa watu, halafu chini ya usimamizi wa makuhani. Jamani, ni muhimu sana kuwepo na utaratibu na usimamizi kwenye zaka. Nilisema kwenye ibada ya asubuhi, tunamshukuru Mungu sisi hapa MICC. Utaratibu ukoje? Sadaka zenu mkizitoa haendi kujifungia mtu mmoja anazihesabu. Na tulishaongea hata na wazee wa kanisa. Kwa sababu kuna mahali fulani tulikuwa mtu mmoja yeye alikuwa anachukua majukumu ya kuhesabu sadaka peke yake. Kwa hiyo akitoa zile bahasha za zaka anachukua hii imewekwa 100,000 anaandika 70,000 kwenye risiti. Kwa hiyo kaanza malalamiko, mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, baadaye tukasema kuna shida. Kuja kufuatilia ikaonekana hakukuwa na uaminifu. Kwa hiyo ilikuwa na uaminifu, mtu anayesimamia pesa lazima awe zaidi ya mmoja. Ninamshukuru Mungu hilo tunalifanya kwa sababu linamponya yule anayesimamia zile pesa, lakini pia linaliponya kanisa. Kwa sababu sadaka wanazozitoa watu wa Mungu lazima ziheshimiwe. Kwa hiyo Nehemia akawaambia watu wafanye jambo hili kwa utaratibu. Na neno hili alilifanya ili waendane sawa sawa na neno la Mungu, lakini kuweka amani, lakini pia kuondoa udanganyifu. Kwa sababu kuna wakati watu walikuwa wanatoa, lakini sehemu iliyotakiwa ende kwa makuhani haipelekwi. Kwa hiyo iliepusha ule udanganyifu. Na Nehemia aliyafanya haya yote kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu walipuuza wajibu wao. Jamani, tunaishi kwenye kizazi ambacho kuna mama yangu mmoja anasema, ninakemea roho ya mapuuza. Kuna roho ya mapuuza wakati mwingine iliyopitiliza kwa habari ya mambo ya Mungu. Kuna wakati tunapuuza mambo ya Mungu kana kwamba tunaishi maisha yetu wenyewe. Mungu alimtuma Nehemia ashughulike na jambo la kupuuzia. Kumbuka tunazungumzia utoaji. Utoaji ni ibada. Leo hii kati ya kilio tulicho nacho kwenye makanisa ya watu waliookoka ni kupuuzwa kwa swala la ibada. Wewe mwenyewe jiulize hapo. Wewe binafsi yako umekuwa na ibada yako binafsi lini? Sio maombi ya kuomba yale dakika 5 kwamba Bwana leo nimemaliza kazi zangu sasa nisije nikalala bila kuomba nitakuwa sijaokoka. Ibada ya kwako wewe mwenyewe binafsi umekuwa nayo lini? Sasa ukiona wewe mwenyewe ibada yako binafsi ni kitu ambacho kimekatika na hauna shida, yani huoni shida, usitegemee ibada ya kukusanyika pamoja itakupa shida. Haiwezi kukupa shida. Kwa hiyo kwa sababu ndani yetu tumepuuza ibada, na mtu mmoja akasema, yani Mungu wa siku hizi angekuwa kama Mungu wa zamani. Ngoja nikwambie, Mungu wa sasa hivi ni Mungu yule yule, yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ipo neema iliyo ndani ya Kristo Yesu. Hiyo ndio wakati mwingine tunailetea mchezo, inaonekana kana kwamba Mungu hafanyi jambo. Lakini Mungu ni mwaminifu kwenye neno lake. Kanisa tunaishi maisha ya kupuuza sana. Tumepuuza ibada, tumepuuza maombi, mahusiano yetu na Mungu tunayapuuza. Kuna mzee wangu mmoja sehemu fulani anasema nitaishi tu kama mbwa mwitu. Yeye akisha kula mnyama anapukuta damu, akionekana yuko safi anarudi tena kundini. Unaweza ukapiga dhambi ukapukuta mdomo ukarudi tena ukawa kundini, lakini Mungu anaona. Ni kweli wachungaji hatutaona, ni kweli watu hawataona, lakini yupo Mungu aliyekuagiza uishi maisha matakatifu, ataona. Kanisa, tuache hii roho ya mapuuza. Bwana Yesu asifiwe na Mungu atusaidie. Kwa hiyo Nehemia akaandika ili watu watoke kwenye kupuuza. Unajua, ukitulinganisha sisi watu wa imani hii na watu wa imani nyingine, Kuna imani nyingine hawataki kabisa upuuzi, hata bakora watakutia bakora. Lakini sisi kwa sababu tunaishi chini ya neema, tunasema tu twende, tusije tukaichezea neema. Hii neema ambayo Mungu ameweka, hii neema ambayo Mungu ametupa, tusiichukue kimzaha mzaha. Ni gharama sana. Ilimtoa Yesu mbinguni, akaacha falme, enzi na mamlaka, akaja msalabani, akafa kifo cha aibu ili sisi tuishi kwenye hii neema. Yupo mwanamume ameigharamia hii neema, tusije tukafikiri hii neema ni kitu cha bure. Imelipiwa gharama. Unajua kuna vitu unaweza ukavimiliki kwa sababu mtu amekupa, usielewe thamani yake. Lakini siku kikiondolewa kwenye maisha yake, ukaona kwamba kuna kitu kimepungua kwenye maisha yangu, ndipo utaelewa thamani yake. Kanisa hatuelewi thamani ya neema ambayo Mungu ametupa. Ukisoma Biblia utaambiwa kwamba manabii wa zamani walitamani kuyaona haya ambayo sisi leo tunaishi, lakini leo hii sisi tunayapuuza. Kuna mambo makubwa ambayo Mungu ameachilia kwetu, kwa sababu ya kupuuza hatuoni matokeo kwenye maisha yetu. Kwa sababu ya kupuuza neema, Ukristo au wokovu umekuwa mzigo. Nasema mimi ni mlokole na sali tu pale, lakini si unajua safari tunasali tu, hamna shida. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, yule mtu wa Mungu ambaye anazingatia hii neema ya Mungu hawezi kuwa mtu wa kawaida kawaida. Lazima atofautishwe na mwingine. Ndio maana Biblia imesema tokeni mkatengwe katikati yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ipo neema ambayo inaweza ikawatoa katikati yao, ikawatenga, mkaishi maisha ya tofauti na wengine. Ni kweli tutaumwa kama wao, lakini hatutateseka kama wao. Ni kweli tutapitia magumu kama wao, tutaishiwa kama wao, lakini hatutahangaika kama wao. Ni kweli tunaweza tukakataliwa, lakini hatutakufa wala kunywa sumu kwa sababu ya kukataliwa, maana tunajua yupo mmoja ambaye yeye anasema baba yako na mama yako waweza kukukataa, lakini mimi Mungu sitakuacha kamwe. Yeye anasema amekuchora kwenye mboni ya jicho lake, amekuandika jina lako kwenye vitanga vya mikono yake. Acha watu wakikukataa, yupo Mungu anakukumbuka. Kama kuna kitu kinanitia jeuri, ninajua yupo Mungu anayenikumbuka. Niliwapa ka ushuhuda kangu kidogo. Mimi niliishi maisha kukataliwa mpaka nataka ninywage sumu, lakini sasa hivi ninajua yupo mtu ananikumbuka, amenichora kwenye vitanga vya mikono yake. Yaani hata ukinikataa, cha kwanza nimejikubali, cha pili amenikubali, mimi ni wake, hata ulimwengu uwe kinyume na mimi, mimi nitabaki na yeye. Watu wasema mchumba amenikataa, kwa hiyo sasa yani naona dunia yote imeisha. Wewe acha huo ujinga, yupo Yesu amekukubali. Maana kwa mnakuja sasa, mimi hata ile kanisa na hama wamenikataa. Nani amekukataa? Hama tu kwa sababu wewe mwenyewe umeamua kuondoka, lakini sio kwa sababu Yesu amekukubali, amekukataa. Nasema mimi hawanipendi, ngoja nikwambie, hata kama unaona hawakupendi, yupo mwanamume mmoja alikupenda akafa msalabani kwa ajili yako. Yaani huyo ndio hangaishe moyo wako. Hawa wengine hawa, ambia okay, haunipendi. Fine, tutakutana kule mbele. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wala usiumie moyo. Mabinti zangu na vijana wa kiume mkanisani. Yaani asije mtu akasema mimi nimevunja uchumba alafu nikakuona unasema, yaani ndio kwanza hata kanisani hauji, unalia tu kuanzia asubuhi, macho yamevimba mekundu mpaka nataka tukupeleke KCMC wa kufanyia operation. Akisema hili limeisha, mwambie Bwana atamleta kiwango kuliko wewe. Haukuwa yani, so nakale kamsemo haukuwa type yangu. Anaambia wewe haukuwa type yangu, sasa type yangu inakuja. Subiri uione type yangu. Sio kama ameniacha huyu mimi ndio dunia imeisha. Na Yesu akikuacha utaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sijui nimeendaje huko. Kwa hiyo Nehemia akasema mambo haya. Kwa hiyo tunaangalia kwenye vitabu vya historia, nimefanya hapo reference kwenye watu waandishi wawili hawa ili tuweze kuona jinsi gani Mungu alikuwa anaheshimu zaka. Akawaambia waache kupuuza. Kuna watu wanatuambia zaka sio jambo la Agano Jipya, lakini kwa Mungu lilikuwa jambo la msingi hadi Mungu akamtuma Nehemia awaambie watu waache kupuuza. Lakini katika maandiko ya vitabu vya unabii Tunaona katika kitabu cha Amos na kitabu cha Malaki Mungu anaongea kuhusu utoaji wa zaka. Sasa hapa kuna watu kwenye duru za theolojia kuna watu wanaitwa manabii wakubwa na manabii wadogo. Na tofauti yao sio kwa sababu ya neno waliloandika, tofauti yao ni kwa sababu ya ukubwa wa kile ambacho wamekiandika. Sasa ukiangalia alichokiandika Malaki na alichokiandika Isaya, unaona tofauti ya huo ukubwa. Kwa hiyo Isaya kwa sababu aliandika sehemu kubwa sana, anaonekana tunamuita nabii mkubwa. Na kwa sababu Malaki aliandika sehemu ndogo, aliandika tunamuita nabii mdogo. Lakini hawa wote walibeba neno la Mungu. Kwa hiyo hawa waandishi wakaandika habari za zaka. Na Amos anaonyesha hasara kwa taifa ya Israel kukataa kuendelea kuleta zaka pasipo kujali mambo ya hukumu na haki, righteous and justice. Kwa hiyo hebu tuende kwenye ile Amos. Amos sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 4. Amos sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 4. Lisikieni neno hili enyi ng'ombe wa Bashani, mnaokaa juu ya mlima wa Samaria, mnaowaonea maskini na kuwaponda wahitaji, mnaowaambia bwana zao, haya leteni tunywe. Sasa ng'ombe hawezi kumuonea maskini wala hawezi kumponda mhitaji. Kwa hiyo huyu anasema na watu. Bwana Mungu ameapa kwa utakatifu wake ya kuwa, tazama siku zitawajilia watakapowaondoa ninyi kwa kulabu na mabaki yenu kwa ndoana, nanyi mtatoka kwenye mahali palipobomolewa, kila mwanamke mmoja kwa moja mbele yake, nanyi mtajitupa katika Harmoni, asema Bwana. Njooni Betheli mkakose, njooni Gilgali mkaongeze makosa. Kaleteni dhabihu zenu kila asubuhi na zaka zenu kila siku ya tatu. Maandiko haya yanatuonyesha hawa wana wa Israeli, Mungu alipomtuma Amos nabii, walikuwa kwenye mazingira ambayo wamefanikiwa, lakini mafanikio yao yalitokana na kudhulumu. Walidhulumu haki ya maskini, waliwadhulumu na watu wengine. Kwa hiyo Mungu anamtuma Amos aende akaseme nao kwamba hicho wanachokifanya, japokuwa wanaleta zaka na sadaka nyingine nyumbani mwa Mungu. Kwa hiyo unaona kitu kingine hapo tunachojifunza ni kwamba kama mapato si halali, Mungu hana furaha na zaka na sadaka inayoletwa nyumbani mwake. Kwa hiyo Mungu anachokisisitiza, mapato yawe kwenye chanzo halali, kusiwe na dhuluma. Kwa hiyo wana wa Israeli walifanya dhuluma, wakadhulumu watu, wakaleta dhabihu. Nilikuwa namsikiliza mhubiri mmoja anasema, mia ya mambo ya utakatifu sitaki, sitaki nini nini, mimi ninachotaka watu walete sadaka hapa. Ngoja mimi nikwambie, kama haupo tayari kuishi maisha ya utakatifu usilete sadaka. Hujanisikia? Nasema kama haupo tayari kuishi maisha ya utakatifu usilete sadaka, maana ni kwa hasara yako na unagombana na Mungu. Jifunze kumtolea Mungu kutoka kwenye utakatifu. Kwa hiyo Mungu anawaambia wana wa Israeli, haijalishi inaonekana kwamba zaka na sadaka zimetolewa, lakini maisha yenu na vyanzo vyenu vya mapato vinatoka katika dhuluma. Ngoja niseme na kanisa leo hii, tunaishi kwenye mifumo ya kifedha na mifumo ya uchumi ambayo inakuonyesha kabisa ili uendelee lazima umnyonye mtu fulani mahali pale. Ngoja nikwambie, kanuni ya uchumi wa mbinguni ipo tofauti na kanuni ya uchumi wa dunia. Kanuni ya uchumi wa mbinguni, ili mtu uliyeokoka ufanikiwe, lazima utende haki pasipo kudhulumu. Kwa kusema tumepiga dili, mgao ulikuwa ngapi? Ilikuwa 50-50. Mimi pale yule nimempatia 20, mimi nimechukua 30, umedhulumu. Tutende haki, tumuone Mungu akihusika na maisha yetu. Kwa sababu Mungu hana furaha na mapato ambayo tumepata pasipo haki. Na sehemu nyingine Biblia inatuambia kabisa tuepuke mapato ya aibu. Tena nasema na viongozi wa kanisa, Sisi ambao Mungu ametuita kumtumikia, Mungu anatutaka tuepuke mapato ya aibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mapato ya aibu hayamtukuzi Mungu, yanaliharibu na kulichafua jina la Mungu katikati yetu. Kwa hiyo haijalishi wanadamu watatusifu kiasi gani tumefanikiwa, lakini kama kwenye mchakato wa mafanikio yetu njia za Mungu hazikuhusika, ni janja janja yetu, hayo ni mafanikio yanayoonekana mbele za watu, lakini mbele za Mungu hayo sio mafanikio. Tafuta mafanikio ambayo Mungu atatembea pamoja na wewe na kukufikisha alipokufikisha. Na ukifanikiwa katika njia za Mungu, Mungu akahusika kwenye mafanikio yako, Mungu atayalinda mafanikio yako. Na ukifanikiwa katika njia ya Mungu, utafurahia mafanikio yako. Hivi fikiria umepata kazi kwa rushwa. Yaani na wewe mpendwa kabisa mlokole ulienda ukatoa rushwa afu ukapata kazi. Kile ikifika nasema, ehe, na unajua kabisa yani hukuwa na sifa za kuwazidi wengine. Ehe, wenye sifa za ziada. Alafu ikatokea tu kuangalia hivi, wewe unaniangalia nini? Kwa sababu huku ndani kwako kuna kaushuhuda, mimi hapa niliingia kwa rushwa. Yupo Mungu wa haki, yeye aonaye sirini. Anataka tuishi maisha ya haki hata kabla hatujaleta zaka. Anataka njia zetu za utendaji ziwe za haki hata kabla hatujamtolea yeye sadaka. Njia zetu za mafanikio ziwe njia za haki. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao zipo njia nyingi sana za shortcut za kupata mafanikio. Usikimbilie kwenye njia fupi, acha Mungu akupeleke kwenye njia aliyoikusudia. Nilifundisha siku moja hapa nikawaambia, kwa kawaida Mungu anatupeleka hatua moja baada ya nyingine. Akiona tumemudu mambo ya hapa, anatupa hatua nyingine baada ya nyingine. Akiona hapa tumepaweza, anatuongeza pengine. Mungu wetu anatuongeza hatua kwa hatua. Anaweza kufanya mambo ya ajabu, yani akakuongeza kesho ikawa bilionea Tanzania, kila mmoja anakushangaa, lakini Mungu atakuacha upite hatua kwa hatua ili akufundishe ujue yeye ni Mungu aliyekufanikisha. Kwa hiyo Amosi anawaambia kwamba hii mnacholeta kinaonekana kana kwamba vipo vitu, lakini mbele za Mungu ni utupu. There is hollowness. Kwa hiyo anawaambia rudini kwenye misingi ya justice na righteousness, misingi ya haki na uadilifu. Kwa hiyo sio swala tu la kutoa zaka, lakini ni swala la kuangalia tunatoa zaka kutoka kwenye nini. Mwandishi mmoja nilipokuwa nasoma anaandika kuwa Israel walitoa na walitoa vizuri sana na kumshukuru Mungu kwa mafanikio yao, lakini mafanikio yao yalitokana kudhulumu maskini, kitu ambacho Mungu hakikukubali, kwa sababu kwenye Torati ya Musa aliwaamuru ni namna gani waishi na maskini. Lakini Mungu pia akamwinua Nabii Malaki. Akampa ujumbe kwa ajili ya wana wa Israeli, ambao hili andiko tumelisoma sana na tumelitumia mara nyingi sana. Malaki alifanya kazi yake kama nabii wa taifa la Israeli kipindi cha baadaye sana, baada ya nabii Hagai na Zakaria, ambao hawa nabii Hagai na Zakaria walihimiza sana kujenga tena hekalu la Mungu baada ya kuwa limebomolewa walipochukuliwa kwenda utumwani Babeli. Hawa ndio wakasimama kuhimiza ujenzi huo baada ya kuwa wametoka uhamishoni Babeli. Na tukaona hekalu lilijengwa, watu wakaanza tena kufanya ibada zao na kumtolea Mungu dhabihu mbalimbali kama zilivyokuwa zimeamriwa na Musa. Lakini kufikia kipindi hiki cha unabii wa Malaki sasa, watu walikuwa wanaendelea kumtolea Mungu, lakini watu hawa walikwisha zoelea sana ibada kiasi kwamba hawakuchukulia tena maanani na kwa uzito ibada. Kwa hiyo Malaki anakuja kuleta neno la unabii kwenye taifa ambalo limekuwa na mazoea na Mungu, limekuwa na mazoea ya kufanya vitu kama kawaida. Kanisa, ipo hatari nyingine, sio tu ya mafanikio, lakini mazoea ni kitu kibaya sana kwenye maisha yetu ya rohoni.
Hii kumzoea zoea Mungu, hii kuzoea zoea mambo ya rohoni, kwamba nitafanya tu hivi alafu nitafunga siku tatu. Piga siku tatu kavu, Mungu atanielewa tu. Tumemzoea sana Mungu. Tunaishi sana kwa mazoea. Leo tulikuwa tunaongea na praise team namna gani, mtu mmoja akawa ametuelezea namna gani kuwa na uadilifu na uwepo wa Mungu. Kuna wakati kwa sababu Mungu anashuka na kutuhudumia, tunaona ni kawaida tu. Tunaleta mazoea. Ni jambo la hatari sana kuweka mazoea kwenye uwepo wa Mungu. Mungu anaposhuka na kulihudumia kanisa, weka mazoea yako kando. Mungu sio Mungu wa mazoea. Yeye njia zake hazichunguziki. Namna yake ya kufanya mambo kila siku ni namna mpya. Ukimruhusu Mungu afanye kwa namna yake, utakuja kuona Mungu ana kila siku ana namna nyingine ya kufanya mambo kwa namna nyingine. Tunaposoma habari za Yesu, hakufanya mambo kwa mazoea kila siku. Siku nyingine alikutana na kipofu, akamwambia nenda kanawe kwenye birika. Siku nyingine alikutana naye akatema mate akampaka matope. Siku nyingine alikutana naye akaweka mkono. Kila siku alikuwa anafanya kwa namna mpya. Tunamtumikia Mungu ambaye yeye kila siku ni Mungu mpya na ana kitu kipya kwa ajili yetu. Hebu tuweke kando mazoea yetu, tumwache Mungu afanye kama Mungu. Na moja ya mambo ambayo yamelifanya kanisa limepoa sana ni kwa sababu ya mazoea. Tumeshazoeaga pale kwetu, tutaimba nyimbo mbili tatu, halafu mhubiri atahubiri, tunaenda. Ngoja nikwambie, kuna siku hapa tutaingia, hatutaweza kuimba, hatutaweza kufanya nini, kwa sababu Mungu mwenye kanisa ameshuka na tuhudumia. Kila mmoja atakaa upande wake anahudumiwa. Tukimaliza hapo, kila mmoja ataondoka anavyojua yeye. Hakutakuwa na atakayesema amen. Kwa sababu gani? Mungu ambaye ni Bwana wa kanisa atashuka kulihudumia kanisa. Na ngoja nikwambie, Mungu akishuka kulihudumia kanisa, mimi nitakuwa wa kwanza kukaa pale chini, siinui hata mkono wangu. Ikiwezekana betri za mic nazitoa ili na mimi nihudumiwe. Kanisa, tuache mazoea, tumwache Mungu afanye aliyokusudia. Kwa sababu ya kuishi maisha ya mazoea, tunashindwa kukutana na Mungu kwenye maeneo mengi sana. Kwa sababu tuna mazoea na Mungu ametusaidia, tumesoma shule, mambo fulani yanafanyika hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kwa Mungu tunaenda kumwambia Mungu, uzoefu wetu sisi ukipita hapa, ukipita hapa nitajua wewe Mungu. Ngoja nikwambie, usimtengenezee Mungu njia ya kupita. Mwache Mungu afanye kama Mungu, ili wewe mwenyewe akili yako itambue yupo Mungu aliyefanya, akili yangu haina matunda kwenye hili. Kwa hiyo wana wa Israeli Malaki anakuja kwao, anawaonya kwamba mmeishi kwa mazoea na mlifahamu kabisa mnapaswa kumtolea fungu la kumi la mapato kama jinsi alivyoamuru, lakini sababu ya mazoea mmeanza kuacha kutoa fungu la kumi. Hebu tusome ile Malaki sura ya 3 mstari wa 6 mpaka 12. Malaki sura ya 3 mstari wa 6 mpaka 12. Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndio maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Sasa ukisoma hapo utaanza kuona kama kuna mahojiano kati ya Mungu na wana wa Israeli. Mungu aliposema nao, nirudieni mimi nanyi nitawarudia, wao wakauliza tutarudi kwa namna gani? Mungu akaenda hatua nyingine zaidi, akauliza swali, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Kwa sababu wamekuwa wezi, Mungu anawaambiaje mstari wa 9? Nanyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Sasa anawapa namna ya kutoka kwenye laana. Anawaambia, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue ya kuwa sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maandiko ambayo tumeyasikia sana. Kila tunapozungumzia zaka lazima tuguse hapo. Sasa Mungu akamwinua Malaki akampa haya maneno. Jambo la kwanza unaona Mungu anawaambia kwanza, nirudieni mimi. Jambo la kwanza bado linabakia, Mungu anachokitaka kwao cha kwanza ni mahusiano yao. Baada ya kwamba wamerudia, hao watu wakasema tutakurudia kwa namna gani? Inawezekana na wewe unajiuliza hapa, mimi nimeenda mbali na Mungu. Mungu anasema na wewe mchana wa leo nirudie mimi. Ngoja nikwambie, usije ukaa kama yule mtu aliyeambiwa kapige mahesabu ya zaka zote toka umezaliwa mpaka leo ndio uje utoe. Sio mahesabu hayo wala sio utaratibu huo. Njia ya kumrudia Mungu ni moja tu, kwa njia ya toba mbele zake. Anasema moyo uliopondeka na wenye kunyenyekea Mungu hata udharau. Kwa ukirudi mbele za Mungu kwa toba, Mungu atakupokea. Kwa hiyo Mungu akamwambia nirudieni mimi. Wanamuuliza maswali, Mungu anawaambia lakini ninyi watu ninyi mmeniibia mimi. Yaani sio tu kwamba mna kesi ya kwamba mmeenda mbali na mimi, lakini mmekuwa wezi. Wanamwambia tumeibaje? Mungu anawaambia mmeiba zaka na dhabihu. Sasa nilipokuwa natafakari haya maneno, nikaona ni namna gani Mungu kila wakati tunaposoma anavyoonyesha kiwango kingine cha juu cha namna anavyoheshimu na kujali zaka. Kumbuka siku moja wakati ninafundisha nilisema kwamba Mungu aliwaambia watoe zaka kutoka katika watakapoingia kwenye ardhi yao. Na hii ikaonyesha kwamba kuna muunganiko wao wa ardhi wanaenda kuikaa, kwa sababu ndio ambayo itawawezesha wao kuishi. Na nikakwambia zaka inaunganishwa na maisha. Kwa hiyo maisha yao yalifungamanishwa na zaka. Kwa hiyo Mungu ndiye anayetupatia maisha, na Mungu ndiye mpaji wa kila kitu, na Mungu ndiye mwenye kila kitu. Kwa hiyo Mungu akawaona hawa watu ni wezi. Kwa sababu gani? Katika vile ambavyo Mungu aliwapa vya kuwawezesha kuwa sehemu ya maisha yao, ambayo hata maisha sio mali yao, wameamua wavitumkue kwa ajili yao binafsi. Kwa mbele ya Mungu akawaona wezi. Bwana Yesu asifiwe. Sio lugha nzuri sana wala sio lugha ya staha, lakini ngoja tuseme Biblia ilivyosema, asiyetoa mafungu ya kumi Mungu anamtazama kama mwizi. Kwa hiyo inawezekana upo kanisani lakini kumbe mwizi. Inawezekana unasema umeokoka, Mungu akikuangalia anasema kuna mwizi mwingine yule pale yuko sehemu fulani, na mwingine wewe huku tunakuona unapiga pambio, tunakuona mambo yako safi, lakini Mungu akikuangalia anasema pale kuna mwizi. Mwambie jirani yako, ila sio wewe. Kwa hiyo Mungu anapoangalia wezi, kuna wezi wa aina mbili. Kuna wezi wapo nyumbani mwa Mungu ambao wanamwibia Mungu, na kuna wezi wapo kule nje ambao wanatuibia sisi. Bahati mbaya, sheria zote walizotunga binadamu hazishughuliki na wezi wanaomwibia Mungu, kwa sababu hawajui namna gani. Lakini wale wa kule nje tumewatungia sheria. Hawatapenda. Kwa kweli mimi nachukia wezi, mimi mwenyewe sipendi wezi. Sasa fikiria vile vile usipopenda wezi, na Mungu hivyo hivyo hapendi wewe uwe mwizi kwa staili hiyo hiyo. Mwambie jirani yako, Mungu hapendi uwe mwizi. Kwa hiyo Mungu akawaambia nyinyi ni wezi. Sasa Mungu akisema hawa wasiotoa mafungu ya kumi ni wezi, sisi tuseme lugha gani? Ni maombi yangu kwenye kanisa la MICC, Mungu akiangalia asije akaniambia mwizi, asije akasema yule pale ni mwizi. Mungu akasema hawa ni wezi. Na akasema kwa sababu hiyo, kwa sababu ya wizi huu, Mungu akawaambia mmelaaniwa. Mmelaaniwa kwa laana. Sasa kwa sababu hao walikuwa ni taifa, akaambia sio ninyi tu, taifa lote, kwa sababu watu wote nyinyi hamtoi. Kutokutoa mafungu ya kumi kunaleta laana kwenye maisha ya mtu. Sasa siku hizi kuna watu wanakuja, mchungaji, mimi naomba ukemee kwangu, niombee, kuna laana sijui ya nini na nini. Huwa mna laana nyingi, nyingine sijui mmezitungia wapi. Tuna laana kwa sababu ya ile njia tulipita sijui ilifanya nini. Kwa hiyo mchungaji, naomba univunjie ile laana. Kwa hiyo huwa tunaleta hapa kwetu kuvunjiwa laana nyingi, na wakati mwingine hata kwenye sadaka zinaloletwa, sijui sadaka ya kuvunja laana ya kidole sijui kilifanya nini. Sadaka ya kuvunja laana ya sufuria sijui mwiko ulifanya nini. Sasa hizi laana hizi zimetokea wapi? Ngoja nikwambie, kama ni mwizi wa mafungu ya kumi, utavunja laana za mababu, laana bado ipo. Utavunja laana za mabibi, laana bado ipo. Utavunja laana ya mwiko na ya sufuria, laana bado ipo. Kwa sababu gani? Mungu amesema kwa sababu umemwibia umelaaniwa. Na nini kinachotokea Mungu anaposema umelaaniwa? Niongee vitu viwili tu. Mungu anaposema umelaaniwa, ina maana kibali cha Mungu kwenye maisha yako kinakuwa kimeondolewa. Na hakuna jambo la hatari kama mtu aliyeokoka kutembea pasipo kibali cha Mungu. Kuna wengine mnasema, jamani sisi tuna roho ya kukataliwa. Ngoja nikwambie, huna roho ya kukataliwa. Ni kwa sababu gani? Umekuwa mwizi, Mungu ameondoa kibali chake kwako. Kwa kila unapokwenda wanasema, huyu hatumuhitaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ameondoa kibali chake kwako. Kwa hiyo unasema nina roho ya kukataliwa, wala huna roho ya kukataliwa. Wala usiende kununua maji wala mafuta, shughulika kwanza na jambo la msingi. Shida yetu wa Kristo leo hii tunataka kutibu matawi tu, hatujui tatizo limeanzia kwenye mzizi. Mzizi wa tatizo umeanzia laana. Kwa sababu gani? Hautoi kwa uaminifu mbele za Mungu zaka. Na sisemi hivi kwa sababu nataka hela. Nasema hivi kwa sababu ni neno la Mungu. Mimi Mungu hakuniita kuja kuanza kuleta biashara ya kutafuta hela. Kama kufanya biashara ya kutafuta hela nitafanyia huko nje, sio hapa madhabahuni. Hapa nitakufundisha neno la Mungu. Kwa hiyo ipo tatizo na hili linaletelezea laana, na kibali cha Mungu kiondoka kwenye maisha yako, utaanza kuona kuna upendeleo wa Mungu unakosekana kwako. Kwenye kazi yako unakuwa ni mtu wa kupambana sana. Mbona likitoka hili limeenda hili? Mpaka wamejitungia viusemi pale kazini, anasema hey, albamu hii imeisha, sijui inakuja albamu gani. Hizo albamu hazitaisha mpaka utakapofika kuwa mwaminifu wa kumtolea Mungu. Utaanza kuona kuna mvutano kwenye biashara yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu kibali cha Mungu kimeondoka. Lakini ukiwa mwaminifu, kibali cha Mungu kinarudi kwako. Mungu atailinda kazi yako. Mungu atakupigania. Mungu atatembea na wewe hata pale mahali ambapo ustahili, Mungu atakustahilisha. Kwa sababu gani? Kibali cha Mungu kinakwenda na wewe. Ni vizuri sana ukajifunza kutaka kibali cha Mungu kupitia utoaji wa zaka. Lakini jambo la pili, Mungu anaposema mmelaaniwa, maana yake nini? Maana yake Mungu anaacha kutembea na wewe. Mungu anapoacha kutembea na wewe, maana yake utatembea peke yako. Utakuwa hauna ngao kwenye maisha yako. Na hakuna hatari kwenye ulimwengu huu kama kutembea peke yako pasipo Mungu. Nilisema kwenye mafundisho yaliyopita, duniani hapa tunafanikiwa kwa njia mbili tu. Kama sio njia ya nguvu ya Mungu, basi ni nguvu ya shetani. Sasa kama Mungu akikuacha, ina maana lazima utatafuta nguvu nyingine. Kuna ushuhuda fulani, sijajua ni wa kweli au sio wa kweli, lakini niliwahi sikia mahali fulani kulikuwa na mama mmoja anafanya biashara. Kafanya biashara, anaona wenzio wanafanikiwa, yeye hafanikiwi. Akaenda kuwauliza, jamani, hivi mnafanyaje biashara? Wafanya biashara nadhani mnanielewa. Mimi wakati nafanya biashara ya usafirishaji, Mimi nimeendesha magari alafu nikawa na gari ya kwangu. Sasa niliponunua ile gari, akaja mtu mmoja akasema, bwana, hizi gari wenzio huwa zinachinjiwa mbuzi au ng'ombe. Usiiweke barabarani kabla haijachinjiwa ng'ombe na wazee wakaitemea mate. Lakini mimi nimeokoka. Kwa hiyo nikakataa ule ushauri. Sasa huyu mama na yeye akakubali ule ushauri wenzio, akamwambia bwana, kuna mahali watu tunakwenda. Sasa wakamchukua waende naye sehemu fulani. Wakaenda naye ziwani, wakaingia naye huko walikoingia naye. Kwa habari ambazo zinasemekana kwenye masimulizi, anasema kwamba alipoingia kule wale mapepo wakasema, ehe, afadhali wewe leo tumekupata, manake wewe umetutesa sana, ulikuwa unakemea, umeharibu wenzetu, wamebakia viwete na nini na nini na nini. Sasa leo zamu yako, hautarudi tena huko ulikotoka. Kwa hiyo story ni kwamba yule mama alipotea, hakuchukuliwa na wasiojulikana wala wanaojulikana, ila alichukuliwa na nguvu nyingine. Kwa sababu gani? Aliacha kutembea na Mungu, Mungu hakutembea na yeye, akawa hana ulinzi wa Mungu. Kwa hiyo nguvu yoyote ya adui kambeba. Ngoja nikwambie, unapoacha kumtolea Mungu zaka, unaweka laana ambayo inamfanya Mungu asitembee na wewe kwenye maisha yako. Unakuwa prone, unakuwa kwenye hatari ya kushambuliwa na nguvu yoyote ile. Ndio maana kuna watu unaweza ukakemea leo pepo, baada ya wiki mbili tena anarudi kanisani ana pepo. Unakemea tena anaondoka, anarudi tena na pepo. Sasa mimi hata sijui anaingilia wapi. Ngoja nikwambie, umeacha kutoa zaka, mapepo yanajiingilia tu yanavyotaka. Kwa sababu gani? Nguvu ya Mungu haipo kwenye maisha yako. Leo shule ngumu, eh? Mwambie jirani yako leo shule ngumu, eh? Kwa hiyo ukitaka ulinzi wa Mungu, jifunze kutoa zaka ili Mungu atembee na wewe. Nakumbuka naposoma Biblia habari za Musa, wana wa Israeli walipofanya dhambi, Mungu akamwambia sitaenda na nyinyi tena, maana nitawaangamiza, nitamtuma malaika wangu, ila yeye hata wasamehe. Musa akamwambia Mungu, sikiliza hapa, ngoja kwanza, ngoja hapa, tulia kwanza. Mapatano yetu haikuwa sisi tutembee bila wewe, wala sisi tutembee na malaika. Mapatano yetu ilikuwa sisi tutembee na wewe Mungu. Ngoja niwaambie kanisa la leo, mapatano yetu sisi baada ya kuokoka ni kwamba sisi tutembee na Yesu Kristo, wala sio kutembea na vichupa vya mafuta wala vikopo vya maji wala chumvi za upako wala vitambaa vya upako. Mapatano yetu ni kutembea na Yesu ndani yetu, Kristo ndani yetu, tumaini la baraka. Huyo ndiye ambaye tumaini la utukufu, huyo ndiye ambaye tunapaswa kutembea naye. Lakini kwa sababu watu wameacha kutembea na Mungu, wamekamatana na vichupa, wamekamatana na vikopo, wamekamatana na chumvi. Ngoja nikwambie mwana MICC, utabeba chumvi, utabeba vikopo, utabeba mafuta, kama Yesu hayuko ndani mwako, wewe ni mboga tu kwa shetani. Na ndio maana tuna kanisa kadhaifu sana sasa hivi. Kwa sababu gani? Ndio nikifungua duka, yani watu wanakuwa na hirizi, lazima mwage maji asubuhi. Maji ya upako hapa hapiti hapa shetani. Ngoja nikwambie, anapita kwanza, yupo ndani humo humo. Kama una taarifa yako umemwekea ulinzi, wewe shetani ukae vizuri, utulie hapa. Kuna wengine anasema hata mafuta ya kupaka asubuhi, anasema he, nanyunyizia mafuta ya upako haya. He, he. Wewe utajipaka kweli? Yaani kuna mafuta mengine mngejua mnajipaka mafuta gani usingejipaka wewe. Mwambie jirani yako, ila sio wewe. Jambo la msingi ni kutembea na Mungu. Utakapotembea na Mungu kuna vitu havitakusogelea. Kanisa tumeacha kutembea na Mungu, tumependa kutembea na vitu. Nilikuwa naongea na mchungaji mmoja rafiki yangu, tumekutana, tulisoma naye chuoni miaka mingi sana, tuna zaidi ya miaka 30 tulikuwa tujaonana. Tuna zaidi ya miaka 25 hivi tulikuwa tujaonana. Ndio tumekutana. Ananiambia yeye yupo Sumbawanga. Ananiambia bwana, yani sasa hivi changamoto ni kwamba unakuta watu wanasema tufundishe mafundisho ya mafuta ya upako, sio maji ya upako. Hilo sio fundisho la Biblia. Yesu hakuwa na kanuni moja ya kumtendea mtu. Kila wakati alikuwa na namna nyingine ya kutenda. Sisi tumepewa jina lipitalo majina yote. Hili jina limepita chumvi, limepita vitambaa vya upako. Hilo lipo kwenye maisha yako, lishike jina la Yesu.
Kwa hiyo hao watu hawakutoa, Mungu akamwambia laana imekuja, sitatembea na nyinyi. Musa anatufundisha kitu. Mungu aliposema kwamba nitamtuma malaika mimi sitakwenda naye, Mungu akamwambia hey, subiri subiri. Kwanza ukimtuma malaika ni kwamba umeshusha viwango vya kutembea na sisi. Watu ambao wanabeba chumvi na maji na vitambaa wameshusha viwango ambavyo Mungu amevikusudia. Viwango ambavyo Mungu amevikusudia sio wewe kutembea kwenye chumvi na vitambaa. Viwango ambavyo Mungu amevikusudia ni wewe kutembea katika nguvu zilizopo ndani ya jina lake. Na hili jina kama utatembea nalo sawa sawa, hautahitaji kitu chochote. Wakati mwingine hutakemea. Muulize Petro kama alikuwa anakemea pepo na kuombea wagonjwa kila wakati. Alikuwa kwenye shughuli zake anapita, kivuli chake kikigusa wagonjwa, wanainuka, wanachapa mwendo. Na angekuwa kama yupo hai leo hii, polisi kila anapokwenda wangekuwa na kazi. Maana kila mtu angekuwa anakimbilia kule akaguswe na kivuli cha Petro. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu alilinda ushirika wake na kuhakikisha kwamba Mungu anatembea na mimi. Jamani, unapotembea na Mungu mambo hayabaki kama yalivyo. Kuna vitu vinabadilika. Kuna namna adui atakuogopa, ulinzi wa Mungu unaonekana kwako. Kuna namna, kuna vitu vitakuja kwako. Kwa sababu gani? Haviwezekani shetani akang'ang'ana navyo. Kuna vitu tunang'ang'ana navyo simply kwa sababu tumeacha kutembea na Mungu. Ngoja niwaambie kanisa la MICC, tutakapobadilisha mtazamo wetu tuanze kutembea na Mungu, vipo vitu ambavyo whether vinataka au havitaki lazima vitufuate. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunatembea na Mungu. Wewe muulize Petro, alipovua samaki usiku kucha peke yake, hakupata samaki hata mmoja. Alipomuita Yesu, alipomuita Petro na Petro akakubali, akamwambia twendeni mkavue tena samaki, mpaka watu wengine ilibidi aombe msaada wa boti nyingine. Wale wale samaki ambao walikataa nyavu ya Petro, kesho yake walijileta wenyewe. Kuna vitu unahangaika navyo sana, ngoja nikwambie, badilisha mwelekeo wako, anza kuhangaika sana na Mungu. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine hayo yatazidishwa. Ipo kanuni ya kuzidisha, lakini kwanza lazima kutembea na Mungu. Niliwaambia siku ile jinsi Mungu alivyonionya hapa kanisani kwamba ninahangaika sana na vitu, nianze kuhangaika na Mungu. Sasa hivi wasihangaiki. Ninamwambia kwanza mzee wa siku uwepo hapa ndani. Halafu ukiwepo hapa ndani haya mambo mengine yatafanyika. Na ndivyo ilivyo, na ndio kanuni ya Mungu. Mwambie jirani yako, acha kuhangaika na vitu. Tembea na Mungu. Kwa Mungu akamwambia tembeni na nyinyi. Lakini mtakapofanya hivyo, anaambia sasa, mkisha kubali kwamba mmetengeneza mahusiano, mmetoa zaka, mimi Mungu nitafanyaje? Anasema ule mstari wa 10. Anasema kwamba mjue kama sitowafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka isiwepo nafasi ya kuhifadhi. Yaani ukishatoa zaka kwa uhakika, kwa ukamilifu, Mungu anasema nitakufungulia madirisha ya mbinguni. Asubuhi kwenye ibada ya asubuhi ya Kiingereza niliuliza swali, hivi madirisha ya mbinguni yana ukubwa kiasi gani? Lakini huyu Mungu muumba wa mbingu na nchi anasemaje? Utakapoleta zaka kamili, unijaribu kwa njia hii, uone kama sijakufungulia madirisha ya mbinguni. Kumbe kuna madirisha. Miaka ya zamani wafanyakazi walikuwa wanapewa mshahara dirishani. Ukikaa na wakina mama watu wazima watakwambia sekeseke yake ya kwenda kupokea posho siku ya dirishani, mhasibu amerudi na posho. Sisi tuliosoma shule za bweni miaka ile tunaelewa siku ambayo umepata TMO, tulikuwa tunaita TMO, umetumiwa pesa yani kwa Telegram. Hao watoto wa siku hizi hawajui. Sio Telegram hii ya kuchati, Telegram ya wakati huo, Telegram money. Telegram money order. Imesomwa jina lako, unaenda hapo TMO, hapo dirishani heka heka yake ilikuweje? Sasa ngoja nikwambie, Mungu analo dirisha ambalo hilo linafunguliwa na waaminifu wa kutoa fungu la kumi. Hapo anasemaje? Hao wakilifungua yeye anawamwagia baraka zake.
Zipo baraka za Mungu ambazo hizo zinafunguliwa kwa utoaji wa fungu la kumi. Kwa hiyo fungu la kumi ni funguo ya kufungua baraka za Mungu ili sasa Mungu akumiminie. Na ukisoma tafsiri yake halisi, sio kwamba akumiminie, akuloweshe utote chapa chapa baraka zake. Inawezekana nyinyi hamjawahi kuloa na mvua, mimi nimewahi kuloa na mvua. Unajua mvua inakupiga, umeloa, umeloa kikweli kweli, umeloa mpaka unajisikia baridi kila mahali. Kwa sababu gani? Umeloa chapa chapa. Na Mungu ndivyo anavyotaka, afungue madirisha yake ya mbinguni, akuloweshe na baraka yake mpaka uombe moto wa kuota, ili jamani, baraka zimezidi hadi nasikia baridi, nataka nikae nisikie joto. Lakini hatumuoni Mungu akifanya hayo. Kwa sababu gani? Hatujawa waaminifu kwenye kutoa. Nataka nikwambie zipo baraka za Mungu za ajabu sana kwenye kutoa zaka. Kwa hiyo hata wanaosema kwamba hii ilikuwa ni jambo la Agano la Kale, lakini nataka nikuthibitishie kwa watu waaminifu kutoa mbele za Mungu, wanaoshuhuda ya kwamba kila tulipotoa zaka kwa uaminifu mbele za Mungu, tulimuona Mungu akifanya jambo kwenye maisha yetu. Kuna wengine Mungu alituponya kwa sababu ya kutoa zaka. Kuna wengine Mungu aliwatendea mambo ya ajabu kwa sababu ya kutoa zaka. Wengine Mungu aliwazidisha kwa sababu ya utoaji kwa uaminifu. Ipo baraka ya Mungu kwenye maisha yako. Wewe ndio umekuwa kizuizi. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekuwa mwizi, haumtolei Mungu. Kwa maana nyingine, wizi wa zaka ni wizi wa baraka zako. Muulize jirani yako, hivi wewe hujiibii kweli? Sisi Waswahili tuna misemo mingi sana. Nasema jamaa huyu anahamisha mfuko huu anaweka mfuko huu. Kumbe nisipotoa zaka, yani nahamisha tu kwenye mfuko wangu mwenyewe, ninajitia hasara mwenyewe. Mungu anasema nitamimina baraka kwenye maisha yako. Halafu sio tu kwamba nitakubariki, lakini pia nitakemea yeye alaye, wala hataharibu mazao yako. Kwa sababu wale walikuwa ni wakulima, alikuwa anawaambia kwamba mazao yao yatalindwa, akiwa na maana kazi yao italindwa. Unapokuwa mwaminifu kumtolea Mungu zaka, kazi yako na biashara yako inalindwa na Mungu mwenyewe. Na Mungu akiweka ulinzi wake, nataka nikwambie, chuma ulete hawawezi. Kule Mtwara wanaita chitola, sijajua huko wanahitaji, nitajua watu Wasukuma wataniambia. Kwa sababu kuna wengine wanasema kwa kweli chuma ulete imeniandama. Ukiona chuma ulete imekuandama, jiulize, je, ninatoa zaka? Yaani ukiona umepigwa na chuma ulete, jijue kabisa swali lako la kwanza, je, ninatoa zaka? Maana yake Mungu alisema hataruhusu. Halafu pia anasema mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake. Ina maana kuna matukio fulani kwenye maisha yako yanatakiwa yalete matunda ndani ya wakati wake. Kuna watu mnafanya kazi lakini hamjawahi kuona matunda ya kazi zenu. Nasema ni hapa nimeweka hiki hiki kimeni, yani mimi sijui nina mkosi gani. Huna mkosi. Rudi kwenye zaka. Anzia hapo. Tengeneza mahusiano yako na Mungu. Yaani kuna watu wanasema, mchungaji, mimi nina mkosi, naomba ukemee roho ya mikosi. Wala sikemei. Nakwambia, he, twende taratibu. Tutaongea wewe, alafu nitakuuliza ni mtoaji wa zaka. Sema kwa kweli mimi zaka huwa natoa mara moja moja, lakini nina shida nyingi kweli. Sasa wewe una shida nyingi kweli, unaenda kuchukua hela ya watu uitumie ya kwako? Kwa sababu zaka ni mali ya Mungu. Yaani mimi kwa shida zangu nitoke hapa niende kwa Ruko nimwambie Ruko hii hela natumia kwa sababu mimi nina shida zangu. Atanielewa kweli? Au ninatengeneza vita? Kuna watu ambao wanasema nimekuwa na mahitaji mengi sana, naenda tu nitumie kwanza ila afu nitajibu baadaye. Ngoja nikwambie, wewe umeenda kuchukua kisicho chako. Sasa yule mwenye chake atakipambania. Sasa mwenye chake huyo ni Mungu. Sasa akipambana na wewe, mimi siingilii ugomvi. Ukija kwangu, mchungaji nina mkosi, unatoa zaka utoi? Hebu rudi kwanza katengeneze na mwenye, kuna cha mtu hapa umekula, katengeneze kwanza pale. Ukishatengeneza naye ukawa mwaminifu, tena nakwambia okay, sasa muone Mungu kile atafanya kwako. Kwa hiyo kuna watu wanahangaika, fanya kazi, wana bidii. Waingereza wanasema you are busy for nothing. Yaani unaona mtu ana shughuli, yani kukikucha asubuhi, hafu jioni, hafu kirudi, siku imeisha, Fanya tathmini. Hivi leo nimefanya nini kweli? Yaani yeye mwenyewe haelewi amefanya nini. Hivi leo nimefanya nini? Mbona kama wateja walikuja tu pale dukani wengi, lakini sasa nini tena hii hapa? Kwa sababu gani? Kwa sababu vipo vitu ambavyo kwenye majira yake havijazaliwa kwa sababu haujawa mwaminifu wa kutoa zaka. Mzabibu unapukutisha. Yaani wewe faida utakuwa unasikia tu kwa wenzio. Sasa ngoja nihudhurie na semina. Na siku hizi unajua kizazi hiki kwa sababu zipo semina nyingi, nasema ngoja nihudhurie semina ya Sido, kama sio Sido ngoja niende kwa hao wengine, kama sio wengine ngoja nikwambie, utatembea semina moja ya Sido hadi nyingine, utatembea kikoba kimoja hadi kingine, utatembea benki moja hadi nyingine. Kama sio mwaminifu, mzabibu wako utapukutisha matawi kabla ya wakati. Unajua kwa nini Mungu alituambia tutakopesha wala tutakopa? Kwa sababu aliahidi kwamba tutabarikiwa. Lakini uliza, wengi tunaishi kwa nini? Kwa mikopo. Sasa mchungaji huko nako kwenda siko eh? Sema ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kikoba chetu. Yaani kile kikoba ndio kimeniokoa. Wewe acha hizo. Hebu rudi kwa Mungu. Sisemi kwamba kukopa ni vibaya. Hapana, usinielewe hivyo. Lakini ikafika mahali maisha yako yanategemea mkopo, hilo ni tatizo. Yaani wewe pasipo mkopo, yaani mwezi huu kikoba hiki nitakopa, nitarudisha. Alafu mwezi ujao naenda kukopa kikoba kingine. Yaani hamna shida, nina vikoba 10. Alafu mwenyewe unajiona mjanja, nina vikoba 10. Ila sio wewe. Mungu ametuita tufanyike baraka, sio kwa ajili yetu tu, hadi kwa watu wengine. Lakini siri yake ya kulinda baraka za Mungu inaanzia kwenye fungu la 10. Inaanzia kwanza kwenye mahusiano na Mungu, inakuja kwenye utoaji wa mafungu ya 10. Utakapojifunza kutoa kwa uaminifu, utamwona Mungu akifanya. Kwenye utoaji wa Mungu kwa mafungu ya 10 kuna ahadi ya ulinzi na utetezi. Nitumie maneno haya mawili, ulinzi na utetezi wa kimungu. Mungu atalinda, lakini pale ambapo utaingia kwenye jambo ambalo linataka haki yako fulani inataka ipotee, Mungu atainuka kama mtetezi wako. Tuna vitu vingi ambavyo tunatamani Mungu ainuke kama mtetezi wetu, lakini Mungu hajainuka kwa sababu gani? Hatujampa uhalali kwa kutotoa zaka. Lakini utakapokuwa umekuwa mtoaji wa Mungu wa hakika, lile neno linalosema Mungu akiwa upande wetu ni nani aliye kinyume nasi, utaliona ni halisi kwenye maisha yako kama ilivyoandikwa na Warumi 8:31. Niseme hivi ninapomalizia. Kanisa, leo hii maisha yanakwenda kasi sana. Tuna mahitaji mengi sana, tunasumbuka na mambo mengi sana. Lakini ngoja nikwambie, yupo mtu mmoja anayasumbukia sana maisha yetu kuliko sisi tunavyodhani. Anaitwa Bwana Yesu. Yesu anayasumbukia maisha yako. Yesu analituma hili neno kwako kwa sababu anasumbukia maisha yako. Kuna baraka alizoziweka kwenye maisha yako, anaona kama hautapita kwenye njia hii hauwezi ukazifikia. Hebu tulizana kwa Yesu mtakatifu wa Mungu, Mpentekoste wa MICC, tulizana kwa Yesu. Yesu anasumbukia mataifa yako, maisha yako. Na anasemaje? Anasema kwamba utakapoyafanya haya na kuwa mwaminifu, mataifa yote watawaita heri. Heri maana yake nini? Atakuita umebarikiwa. Baraka za Bwana zipo kwa mapana sana. Mungu akitupa neema huko mbele tutajifunza. Lakini zipo baraka za Bwana. Kuna wakati unaenda sehemu, unaingia tu sehemu hata hujasema neno lolote, unakwambia mwenzetu una nafuu bwana, wewe ni tofauti na sisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu heri ya Bwana ipo juu yako. Kuna mahali mtapita kwenye shida wote, lakini unaweza kusema yani wewe mwenzetu una nafuu, wewe tofauti na wengine. Kwa sababu gani? Baraka ya Bwana ipo juu yako. Ninakumbuka wakati tumemaliza chuo, tulikwenda na wenzangu sehemu fulani kutafuta kazi. Halafu mimi ndio nimelipa nauli kwa sababu mimi nilikuwa dereva wa lori na hela. Kwa mimi ndio nimelipa nauli ya daladala na kila kitu. Tumefika pale, tumeenda pale.
Tulipopeleka dokumenti zetu zote, yule aliyezipokea akasoma, akamwambia hao hapa wengine nazipokea. Ila wewe una nafuu kabisa, wewe huna shida wewe. Hawa wengine wote wana shida, hata muonekano wako tu una shida. Na nimetoka kukesha kuendesha lori. Mwanzoni niliumia nikasema, hivi kwa nini? Nilipoenda kulala usiku pale hotelini nikakumbuka baraka za Bwana zipo kwenye maisha yangu. Yaani kuna wakati huwezi kujizuia. Kwa sababu gani? Bwana akikubariki, upende usipende, itajulikana Bwana amekubariki. Hata ngozi yako itasema tu huyu mtu amebarikiwa na Bwana. Hata vaa yako, hata uvae pamba haiko vizuri, Bwana akikubariki, pamba ile ile ambayo umeinunua 500, watakwambia huyu jamaa si anatoa nguo zake duka gani? Kwa sababu gani? Baraka za Bwana ziko juu ya maisha yako. Lakini ukimkosa Bwana akaruhusu wale walao na waharibuo, ngoja nikwambie, utanunua pamba ya milioni 2 ukiivaa haikukaa, kila mtu akija, mtumishi nguo naomba na leo kabadilishe, kwa sababu badala ya kuwa baraka umekuwa ni muujiza mwingine kanisani. Kwa tunaomba ili tusaidie kanisani leo tusiwe na vicheko vingi kwa muujiza huu, tumwabudu Mungu, tunaomba hii nguo katoe. Sio vibaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale walao na kuharibu. Kuna watu mlitumia pesa ya fungu la kumi kununua vitu fulani, vile vitu havikumaliza siku mbili viliharibika. Wananiangalia sasa mchungaji sasa, wewe si unajua nini kilikutokea? Kwa sababu gani? Mungu aliruhusu wale walao na waharibuo. Vingine vilipigwa shoti ya umeme. Wewe unakijua kile kilichopigwa shoti na umeme. Kasa Mungu nimekuwa yani aka kasimu katachi aka ndo nakataka aka kametoka kukanunua tu mtu akapita nako. Walao na waharibuo. Yaani kuna kakitu yani ulikakamia kwa kasema yani na hapa na hapa, afu adui alivyokuwa na akili yake. Yaani pale anakuona unaona kabisa sasa yani nimepata hii ndio inatosheleza kabisa lile hitaji langu. Ngoja nikwambie. Usihesabu pesa ya fungu la kumi kama ya kwako. Ihesabu kama pesa ya Mungu. Halafu mahitaji yako yafuate baada ya hapo. Kwa sababu usiingie kwenye ugomvi na Mungu. Mungu ataruhusu. Unaweza kusema yani hapa ndio hapa unafika nyumbani mtoto ameumwa ghafla, halafu unasema natafuta kadi za bima sizioni, sijui ngoja anachelewa hali yake mbaya, ngoja nimwaishe tu hivi, sina kaela hapa nitatumia. Alafu ukirudi unakuta kadi ya bima iko mezani. Sasa yani shetani alinifunga macho. Sio shetani, ni wewe mwenyewe, kwa sababu hukuwa mwaminifu ulijifunga macho. Mungu anataka tubarikie, hata watu watuitwe wabarikiwa wa Bwana. Mungu amekusudia wewe uwe mbarikiwa wa Bwana na mataifa wajue. Maisha ya kusema kwamba nitapika tu ugali mboga nitaomba kwa fulani, Mungu hakukuitia hayo. Maisha ya kwamba tutavumilia tu leo kwa sababu tumelala njaa, kuna njaa nyingine tumelala kwa sababu hatukuwa waaminifu. Mungu hakutuitia maisha hayo. Mungu ametuitia maisha ya kwamba sisi tutakuwa wabarikiwa wa Bwana, tena tutakuwa nchi ya kupendeza. Kwenye makao yetu sisi yatakuwa makao ya kupendeza. Kwenye mkutano mkuu alikuja mkuu wa mkoa wa Dodoma, aliongea kitu kimoja, akasema jamani, zamani wakati tunakuwa kulikuwa na zile nyumba za wazungu. Yaani hata uulizi, unasema tu ukipita unasema hii nyumba ya mzungu, angalia miti miti, naona na nini nini, hii nyumba ya wazungu, lazima wanakaa wazungu hapa. Kwa sababu gani? Walitengeneza mazingira yao vizuri. Akatuambia wa TAG, nataka nyinyi mkaishi kama wazungu, tengenezeni mazingira yenu vizuri. Ukiwa mwaminifu wa kutoa mafungu ya kumi vizuri, watu wanapita kwa kusema, anaishi hapa ni mkurugenzi wa shirika gani hivi? Anambia, huyu jamaa sio mkurugenzi. Huyu mbona ni bibi hapa, ndio nyumbani kwa bibi, usema mazingira yake, yani bibi ndio yuko hivi yani. Huyu ni Robert kabisa, yani ni Robert yule pale, yani ndio yule yule. Mazingira yake yako hivi. Kwa sababu gani? Mungu anasema utakuwa nchi ya kupendeza. Mungu atakupa akili ya kufanya mambo ambayo wengine wanayaona lakini hawawezi kuyafanya katika kiwango ambacho wewe unayafanya. Ni mambo yale yale ambayo kila mtu anayafanya, lakini ukiyafanya wewe yanafanyika kwenye viwango ambavyo lazima vimpe Mungu utukufu. Mungu anatutaka kanisa tumtolee mafungu ya kumi. Inawezekana unasema mchungaji, nilikuwa sijaelewa kwamba Mungu ananitaka nimtolee mafungu ya kumi kwenye mapato yangu yote.
Kwa hiyo sikuwa mwaminifu wa kumtolea Mungu. Wewe ni shahidi wa maisha yako. Nenda mbele za Mungu, kamwambie Mungu, ninakuja mbele zako, ninatubu. Kwa sababu Mungu anavyokuangalia, anaangalia kama huyu mtu ni mwizi. Usiwe mwizi nyumbani mwa Mungu. Amua kutengeneza maisha yako. Wala Mungu hataki upige mahesabu kuanzia lini hujalipa fungu la kumi umlipe. Mungu anataka kwanza moyo wa toba na utakaorudisha mahusiano mbele zake. Ukisharudisha mahusiano na yeye, Mungu ataanza kutembea na wewe. Na Mungu akianza kutembea na wewe, kibali cha Mungu kitaambatana na wewe. Na utamwona Mungu akishughulika na mambo ambayo hukuwahi waza kama angeweza kushughulika nayo. Yeye ni Mungu. Mungu hakukuita uishi maisha ya madeni kutoka kikoba kimoja hadi kingine, ni kwa sababu tu haujawa mwaminifu kwenye kumtolea. Mimi sijui unahusianaje na wewe na Mungu, na nilikwambia mimi sitakufuatilia kukuhoji kwa nini utoe zaka, ila mimi nitakufundisha neno la Mungu ili utoe zaka. Lakini kama unajijua wewe si mwaminifu, nenda mbele za Mungu, mwambie Bwana, ninakuja mbele zako kwa toba mchana wa leo. Kila mmoja kwa nafasi yake aende mbele za Mungu na kumwambia Bwana, ninaomba rehema, nipe mwanzo mwingine mpya, niwe mtoaji mwaminifu mbele zako, nione baraka zako kwenye maisha yangu, nikuone Mungu ukifanya mambo ambayo Bwana umeahidi. Maana nimetambua zaka ndiyo funguo ya madirisha ya mbinguni ili niweze kubarikiwa kwenye maisha yangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya maneno ambayo Bwana umesema nasi mchana wa leo. Jehova, tunakuja mbele zako mchana huu. Bwana, tumeona ni jinsi gani ulivyolisema neno lako na seriousness yake kwetu, kwamba Bwana tusipokuwa waaminifu kwenye utoaji ni sawa tuna jinsi ambavyo Bwana wezi wengine wapo. Tunakuja mbele zako Mungu mtakatifu kwa toba. Baba, tumekuwa si waaminifu kwenye kukutolea wewe Mungu. Yapo mahali Bwana tumehesabu fungu la kumi kama ni haki yetu na tukatumia tutakavyo. Kumbe Bwana ile ni sehemu yako, ni takatifu. Tunaomba Bwana ukaturehemu mchana huu, ukatusamehe Bwana kama kanisa la MICC Bwana, ukatusafishe kwa damu yako Yesu Kristo, ukatuoshe Mungu wa mbinguni. Tunaomba Bwana rehema juu ya maisha yetu. Mfalme amani, tupo tayari kuanza na kutembea na wewe kwa upya. Baba, ukatusaidie mioyo yetu Bwana, ndani ya vibao vya mioyo yetu Bwana ukaandike jambo hili Mfalme amani, ili Mungu tukadumu kukuabudu wewe kwa njia hii ya utoaji. Sante Bwana kwa sababu umetukusudia mema, nasi Bwana mioyo yetu ipo tayari kupokea mema yako, na Bwana tutalitii neno lako Mfalme amani, ili mema yote ambayo Bwana uliyakusudia katika utoaji wa fungu la kumi yakapate kutokea kwenye maisha ya watu wako. Baba, ninaomba kwa ajili ya watoto wako Bwana ambao Mungu amekuwa waaminifu kukutolea mafungu ya kumi. Baba, ukawabarikie. Wapo ambao Mungu ametoa hata kwa njia za bank na simu, wapo walioleta kwenye madhabahu hii. Baba, ninatamka baraka zako Bwana juu yao. Baba, ukafungue madirisha ya mbinguni Bwana, ukawabarikie Bwana, ukaendelee kuwalinda na kuwatetea. Mfalme amani, popote watakapokuwa wakaitwe heri, maana wamekuwa waaminifu kukutolea wewe Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, maisha yao Bwana yakabarikiwe, kazi zao Bwana zikabarikiwe, njia zao Bwana zikabarikiwe. Bwana, mzabibu wao usipukutishe matawi kabla ya wakati, katika jina la Yesu. Yule alaye na kuharibu isivyo halali Bwana, ninamkemea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana, watu wako wakauone wema wako Bwana katika nchi ya walio hai, kwa sababu wamekutolea wewe Mungu. Tunakushukuru Mungu mtakatifu kwa sababu Bwana utakwenda kulithibitisha neno hili Bwana, maana umesema tukujaribu Bwana. Ninaomba Bwana kutoka katika madhabahu yako Bwana, kila atakaye kujaribu Bwana katika madhabahu hii kwa kukutolea wewe Mungu, Bwana ukamtendee na ukajithibitishe kwake. Ninawakabidhi watu wako tena Bwana tunapolianza juma jingine hili. Ninasihi Mungu mtakatifu, uwepo wako Bwana ukadumu kuambatana pamoja nao. Ninatamka neema yako Kristo ikazidi sana kwenye maisha yao, ukakutane na mahitaji yao katika jina la Yesu Kristo.
Ukapigane vita vyao na kuwapa ushindi. Bwana, mkono wako wenye nguvu kasimame upande wao Bwana. Ninakataa mabaya yote Bwana juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Bali Bwana ukawape kila lililo jema, maana ndio ahadi yako kwa wale wakupendao wewe Bwana, hutawapungukia kilicho chema. Baba, ukawape kila kilicho chema. Bwana, ukawabarikie kwa chakula na kinywaji. Bwana, ukawape neema Bwana, kila mahitaji yao mfalme amani ukakutane nayo. Mabaya yasitajwe kwao katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu mtakatifu, utawalinda waingiapo na watokapo, wakaitwe wabarikiwa wako Bwana. Tunakubariki Mungu mtakatifu. Asante kwa ajili ya wale ambao wamesafiri miongoni mwetu. Bwana, utawalinda na kuwatunza, utawatetea Bwana walipo popote. Mkono wako wenye nguvu utasimama pamoja nao, na yote walioendea Bwana utawafanikisha kwayo katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa wale wengine wetu miongoni mwetu ambao Bwana hawawezi. Bwana, tunalituma neno lako la uponyaji kwao katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukawainue tena na kuwapa afya kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Bwana, ninatamka Bwana damu yake Yesu Kristo kwenye maisha yao Bwana, ikarejeshe afya tena katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu mtakatifu, neema yako Bwana itatutunza na kutulinda. Ninawabariki watu wako Bwana katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen.